Tunatarajia leo tutakuwa na batch hii. Ni batch namba 1. Hii ni batch namba 1 ambayo watu wote ambao wako Malolo, Utulivu na Mwendokasi leo ndio watapewa karatasi zao na control number. Mpaka sasa vimeshapimwa viwanja 1810, lakini leo zitatoka control number 306, lakini tunaendelea na utaratibu. Na mimi niwaambie, najua wako wakubwa wengi wamechukua maeneo, hawana haja kuwa na hofu. Mtu yoyote ambaye kachukua eneo, DDC itampimia, watakaa chini, wataelewana, watamtengenezea hati yake halali. Kama una hati wewe jue una hati feki ambazo zilikuwa zinatengenezwa pale Kinondoni. Kwa hiyo hatuna haja kuwa na hofu. Nitoe tangazo hili kwa wote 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 waliochukua viwanja Mabwepande waje DDC kiungwana tu, watapimiwa kiungwana na watakabidhiwa taratibu zote za kiungwana. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana sana, niwashukuru mno mno, na nitamke kwamba zoezi hili leo la kutoa control number tumelizindua rasmi. Kishie zoezi hili kwenu ni salama, hamna haja kuwa na hofu. Na wale ambao kazi yao ni kuvamia maeneo ya watu, ni waombe waache, si tabia njema kwa mtu muungwana Mtanzania unakwenda unachukua maeneo ya watu alafu unayauza, ni dhambi hata kwa Mungu. Eneo si lako, unalivamia, unakwenda unauza, au unafanya jambo lolote kinyume cha hapo, sio jambo zuri. Kwa hiyo niwaombe tuwe na amani. Ukiwa na shida yoyote, ukiwa na shida yoyote, ukiwa na shida yoyote, uongozi upo. Uongozi upo, utafute uongozi, kaa nao, eleza shida yako, utasaidiwa. Wala hatuna haja kuwa na hofu. Mikutano hii tumeanza siku nyingi na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, uongozi wa kata umekuwa kila siku ukishughulika na mambo haya. Kwa hiyo niwaombe mwenye shida yoyote, GM yupo, atakwenda naye pembeni au mtakwenda ofisini mtaongea, lakini tunataka zoezi la kistaarabu na kila mmoja ahakikishe atapata haki yake bila tatizo lolote. Mheshimiwa.
Siku ya leo tumefanya uzinduzi wa barua za utambuzi wa watu ambao tumewapatia viwanja katika eneo hili la Mabwepande, lakini pia ni uzinduzi wa namba ya kulipia. Kama tulivyokubaliana toka pale mwanzo ni kwamba wananchi watalipia kiasi fulani cha fedha kulingana na ukubwa wa eneo la husika. Mpaka sasa hivi tumeshapima viwanja 1800 na kwa leo tumetoa barua za utambuzi kama 300 na bado tunatoa kwa awamu ya pili tutatoa viwanja kama 500. Baada ya hapo tutaendelea. Kwa hiyo tumeanza na lile eneo ambalo lina wananchi.
Kwa hiyo wananchi wamepokea vizuri kwa furaha na sasa hivi wanajiandaa, wako tayari kwa sababu ya utekelezaji. Na haya maamuzi ndio maamuzi ambayo yamechakatwa na serikali na hapa tumefikia hapa. Lakini pia na wenyewe DDC kama DDC ambao ndio wenye eneo lao ndio wamependekeza bei hiyo. Pamoja mimi diwani, wao walipendekeza 8,000, lakini diwani nilisuguna nao nikawaomba wakafikia 6,500. Kwa hiyo hali ni nzuri, wananchi sasa walikuwa wanaomba kila mmoja apewe control number kwa haraka ili aanze utekelezaji kulipa, watokane na mgogoro wa ardhi ili waweze kupata maendeleo kama sehemu nyingine, kwa sababu mgogoro wa ardhi tushaambia kwamba ni chachu cha kutokupata maendeleo. Huwezi ukapata maji, huwezi ukapata umeme, huwezi ukapata shule, huwezi ukapata zahanati kama kuna mgogoro wa ardhi.
Naitwa Veronica Barnabas Dionizi. Leo tumepokea control number, tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa tuna hofu muda mrefu Tangu DDC wamekuja, wamefanya zoezi la kutupimia na kututumia control number, kiukweli tumefurahi sana na tunaendelea kuwashukuru kwa sababu wametuelewesha jinsi ya kulipa. Tutalipa kila mtu na kiwango chake alichopangiwa. Tunawashukuru sana viongozi wa DDC kwa kutusaidia juu ya hilo.
Naitwa Rafa Kitundu. Zoezi la leo tumelipokea vizuri na tunashukuru DDC wamekuja kutuondolea migogoro, na tunashukuru sana, na hata hiyo bei waliotuwekea ni bei ambayo rafiki, tunaishukuru mno.